Polisi kata, nasisitiza swala la polisi kata. Mifumo ya kiutawala, mnaona kila kitu kinaanzia kwenye kata. Sekondari za kata, hospitali za kata, kila kitu kata. Kwa hiyo wale askari ambao tumewaweka kwenye kata washirikiane na wananchi kupata taarifa mbalimbali. Taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kuwa chanzo cha uhalifu. Sio kutafuta vibaka tu. Hata kama maeneo yana giza, wewe una nafasi ya kuongea na mtu wa TANESCO kuhakikisha umeme unawaka. Sehemu kama kuna matatizo ya maji, kukitokea matatizo ya maji, watu wakaanza kutafuta maji. Wanawake wengi na watoto wa kike ndio wanatafuta maji. Utakuta matukio ya kubaka yanajitokeza zaidi pale. Kwa hiyo polisi kata anaweza kusaidia kuzuia matukio ya kihalifu. Watoto wa shule ambao wanatoroka, polisi kata una nafasi nzuri ya kufuatilia. Usipofuatilia, magenge ya kihalifu yanayotoka kwa wanafunzi yanaibuka na yanakuwa makubwa. Kwa hiyo polisi kata ana jukumu kubwa tofauti na mnavyofikiria. Polisi kata ndio benki ya taarifa za kwenye kata. Polisi kata washirikiane na ma-OCD kila siku. Mkiwa na taarifa ni rahisi kupanga misako. Misako yenye kueleweka, misako inayoongozwa na taarifa za kiintelijensia.
Director.